Hata huyu mjumbe wenu akikuja hapa, maana ako na mdomo mrefu, mumuulize wewe na hii mdomo yako hiyo. Ushawahi kuuliza Ruto swali yoyote ambayo inahusu wananchi wa Trans Nzoia? Ama ukimini hapa? Ama mnawachana Natembeya kwa naongea hivi alikuwa akihangaishwa? Maana sisi tukinyamaza, nani ataongea kwa niaba ya wananchi wa Kenya? Watu wafanye kazi yao. Umechaguliwa ku oversight Ruto huko Nairobi, kazi yako unatangatanga hapa kila siku kusema Natembeya hajafanya hii, Natembeya hajafanya hii. Wala ambao wanataka kuwa magavana hapa. Mimi nimejenga headquarter, nimejenga hospitali, najenga stadium, napeana mbegu, watoto wanakunywa maziwa, najenga mabarabara, natengeneza maji. Nataka kuwa gavana ufanye nini sasa? Ile imebaki ni gani? Hilo nalilia lazima kuwe gavana ya Trans Nzoia ni gani? Unataka kuwa mwingine anasema nataka kuwa gavana ndiye akuwa akitongozana na president. Where in the constitution that written kwamba mchague wa magavana wanawake wakuwe kitongozana na president? Aibu hata ile si hata Western. So watu wangu, mimi nikitoka hapa kama mmenisikia, hii ujumbe fikie kila mtu kwamba twende utafute vitambulisho. Maana kwa sasa wanaandika watu vitambulisho kutoka sehemu za nje huko kaunti zingine neighboring, wanaweka hapa Trans Nzoia, ati wanataka hii kiti ya ugavana. Hata wasimame tugawane, mtu mwingine apita hapa katikati. Ile siku mtafanya hiyo blunder tunatembea sio gavana sasa. Hapo ndio mtajua kwa nini kuku wako joi.